Kuwa wito umetolewa kwa serikali na viongozi katika kaunti ya Taita Taveta kuangazia mahitaji mbalimbali yanayowakumba wakazi wa Kishushe, eneo bunge la Wundanyi. Wito huu umetolewa na wakazi hao wakati wa baraza la wananchi kwa mwaliko na kamishna wa kaunti hiyo Josephine Onunga aliyeandamana na naibu gavana wa kaunti hiyo Christine Kilalo kuanzisha au kuangazia swala la dhulma za kijinsia na vita dhidi ya pombe na mihadarati. Mwandishi wetu wa habari kutoka gatuzi hilo Julius Mariki na mengi zaidi.
Wakazi wa Kishushe wameweza kupata fursa katika baraza la wananchi lililoitwa na County Commissioner ama kamishna wa kaunti hii Josephine Onunga. Katika hafla hiyo basi waliweza kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanawahusu, na sasa tutakuwa tunapata baadhi ya kauli zao walizopata fursa ya kuzisema kwenye serikali ili kufanyiwa kazi. Tupate kauli zao.
Najua watu wengi wanasema eti kina mama tunawanyanyasa, watoto wananyanyaswa, wazee wananyanyaswa. Nataka niseme ya kwamba pia sisi wazee tunanyanyaswa.
Hawa wanyama wamekuwa ni kero, kero, kero hapa Kishushe, kwa sababu tunalima chakula, chakula kinaliwa na wanyamapori. Tukiangalia mambo ya compensation hatulipwi kuanzia 2014 mpaka leo, kuna watu wanadai pesa za compensation.
Majenzi tunaomba hivi, hii serikali mtutafutie kazi juu tumekaa hapa hakuna kazi, tunakaa tukihangaika na kazi ziko kama Kishushe, kazi ni mingi sana, watu wanatunyanyasa. Nasikia kama sisi tunaweza fanya kazi huko ndani, tutaingia tuchimbe mawe.
Kama wafanyabiashara tunapata shida, maana hakuna mapato. Tukiuza hatuoni mtu yoyote wa kununua, maana hakuna wawekezaji wanafanya kazi hapa. Sasa kama tungekuwa na wafanyikazi wawekezaji, tungekuwa tunafaidika, maana sasa hivi tunapata shida kubwa.
Nataka uweze kuchukua ripoti kwa chifu na sub chifu, muweze kutambua wenye shamba, ndio baadaye tujue sisi kama mwananchi wa kawaida tufiki na shamba tutapata vipi investor. Lakini kwa sasa hivi mkichanganya si mwananchi wa kawaida na wenye shamba, suluhisho mtapata wapi?
Langu ni kushukuru kuona mama wangu hawa ambaye ametoka mlango wa gavana. Gavana tulimchagua tukisema gavana anajua mambo na madini, hakika wacha tumchague, watoto wetu wawe matajiri. Kwa hivyo mamangu, ninakutuma kama mama yetu, unajua watoto wanapopiga kelele hawajashiba, msiwachukulie ubaya. Hivi wewe ukitoka hapa uende umwambie gavana, gavana unatakikana Kishushe.
Namna ndizo baadhi ya kauli mbalimbali za wakazi wa kaunti ya Kishushe ambao wanapitia sasa wakiwa na imani ya kwamba serikali itakuwa inashughulikia matatizo yao ili kupata suluhu na kuendelea na maisha. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwaki.
Asante.